Sasa tunapozungumzia mifumo ya kiuchumi, naomba tuelewe hili. Uchumi una sura aina mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Uchumi una sura ya aina mbili. Sura ya kwanza ya kiuchumi ni sura ya kiroho. Uchumi una sura ya kiroho. Na sura ya pili ya kiuchumi ni sura ya kimwili. Ni sura ya kimwili. Sura ya kwanza ni ya kiroho na sura ya pili ni ya kimwili. Hauwezi ukabarikiwa kimwili ikiwa kiroho hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa. Kwa nini? Ulimwengu wa kiroho ndio una nguvu kuliko ulimwengu wa kimwili. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulimwengu wa kiroho ndo unauamuria ulimwengu wa kimwili ufanye nini. Ulimwengu wa kiroho ndo unauamuria ulimwengu wa kimwili ufanye nini. Sasa angalia, watu wengi huwa wanapambana kwenye eneo moja tu la kiuchumi ili wafanikiwe. Wanapambana kwenye sura moja tu ambayo ni sura ya kimwili, wanasahau sura ya kiroho. Unapoona mtu amefungua duka na bado anaenda kutafuta mganga wa kienyeji aje azindike lile duka, au anaficha hirizi kwenye lile duka, huyu mtu anachoenda kukitafuta kwa huyu mganga wa kienyeji, anaenda kutafuta ulinzi wa kiroho. Maana yake anaenda kutafuta sura ya kiroho ya kiuchumi kwenye eneo lake. Unapoona mtu ameteuliwa pengine au amechaguliwa kuwa kiongozi, labda ameteuliwa pengine kuwa mkurugenzi au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au waziri, unaona kabisa anaenda kujizindika ili kulinda nafasi ya cheo chake. Anachoenda kukitafuta kwenye huo upande mwingine wa kujizindika, anaenda kutafuta sura ya kiroho ya kimamlaka ili alinde ile nafasi ambayo ameipata. Ndio maana sasa utakuta baadhi ya viti au baadhi ya ofisi, wakuu wanaokalia zile position wameloga zile position au wamezizindika zile position, wameroga vile viti vyao wanavyokalia. Maana yake wanatafuta nguvu ambazo ni za ziada za kiroho za kuendelea kuwafanya waaminike kwenye ile nafasi ya uteuzi waliopata. Ana uwezo kabisa wa kimwili, ana uwezo kabisa wa kiakili, ana uwezo kabisa wa kiuongozi, ana uwezo kabisa wa kimbinu wa kuongoza, lakini stili anaona kwamba kuna kitu anapungukiwa. Ndipo sasa anaenda kutafuta nguvu za ziada upande mwingine, kwamba akishajiimarisha kwenye huo upande, anajiimarisha akiwa anajua kwamba sasa ninaweza nikatawala kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu nina extra power, nina nguvu za ziada zinazosapoti kutawala kwenye hii nafasi niliyopo. Unapokuja sasa wewe Mkristo kutoa zaka au sadaka hapa kanisani, unachokuja kukitafuta, unakuja kutafuta sura ya kiuchumi kiroho, yaani unakuja kutafuta ulinzi wa kiroho. Ndio maana sasa unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa malimbuko, unatoa na vitu vingine vyovyote. Unachokitafuta, unatafuta zile nguvu ambazo wewe mwenyewe hauwezi ukazitengeneza, au elimu yako haiwezi kazitengeneza, au ushawishi wako hauwezi ukatengeneza hizo nguvu. Ndio maana sasa unakuta unakuja unatoa sadaka hapa kanisani au zaka, ukiamini kwamba hii zaka uliotoa itakufeva kwenye biashara yako au kwenye kazi yako. Ndio maana mwingine akipata uteuzi anakuja kutoa sadaka ya shukurani kanisani. Nini? Anashukuru Mungu na kumwomba Mungu ili huyu Mungu alinde ile kazi yake kiroho. Kwa hiyo uchumi una sura mbili, una sura ya kiroho na una sura ya kimwili. Sasa uchumi huu ulio na sura ya kiroho na sura ya kimwili, ni sura ipi ina nguvu kuliko sura nyingine? Ingawa zote zinategemeana, ila sura yenye nguvu kuliko zote Ni sura ya kiroho. Ndio maana kabla uchumi wako wa kimwili haujaharibika, unaharibiwa kwanza kiroho. Kabla haujatoka kwenye nafasi ya uongozi, unatolewa kwanza kiroho kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo sura ya kimwili inategemea sana sura ya kiroho ili mambo yaweze kwenda. Unapoona mtu anaenda kuroga, anaenda kwa sura ya kiroho ili matokeo yatokee kwenye sura ya kimwili. Ndio maana sasa mara nyingi shetani anatumia sura ya kiroho kuharibu sura ya kimwili. Kwa hiyo kama uchumi wako umeimarika kimwili, ili huo uchumi uanguke au usiendelee, kitakachofanyika ni kwamba mfumo wa sura ya kiroho ndo utahusika kwa asilimia kubwa kuharibu mfumo wa sura ya kimwili wa uchumi wako. Wana wa Israeli wanapotoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, walikuwa wanapita baadhi ya mataifa. Sasa wanapofika kwenye nchi ya Moabu, kabla hawajafika kwenye nchi ya Moabu, walikuwa kwenye nchi ya Waamori. Mfalme wa Moabu wakati huo alikuwa anaitwa Balak. Anaposikia kwamba wana wa Israeli wako wamepita kwenye nchi ya Waamori, wanataka wapite kwenye nchi ya Moabu, huyu mfalme wa Israeli, huyu mfalme wa Moabu aliyekuwa anaitwa Balak, anatafuta namna ya kupigana vile vita na wana wa Israeli. Lakini anachokitafuta kwanza, anajua kabisa ana jeshi la kupigana na wana wa Israeli. Alikuwa anajua kabisa kwamba jeshi ninalo. Lakini angalia, huyu mfalme Balak anataka kwanza apigane hivi vita kiroho kabla hajaanza kupigana kimwili. Yaani alitaka awaue hawa wana wa Israeli kiuwezo kiroho kabla hajaanza kupigana nao kimwili. Kwa hiyo huyu mfalme wa Moab aliyekuwa anaitwa Balak anamtafuta mnajimu mmoja au mchawi mmoja au mganga mmoja aliyekuwa anaitwa Balaam. Anaenda kwa Balaam, anamwambia Balaam, kumbuka huyu ni mfalme wa Israeli. Anaenda kwa mganga wa kienyeji anayeitwa Balaam. Haendi kwa huyu mganga wa kienyeji kumwomba sapoti ya kijeshi, haendi kumwomba silaha za kivita ili azitumie kupigana na hawa wana wa Israeli. Anaenda kutafuta extra power, nguvu za ziada za kiroho ili akabiliane na hawa wana wa Israeli wanaotoka nchi ya Waamori kuingia kwenye nchi ya Moabu. Kwa hiyo anamtafuta huyu Balak ili huyu Balak atamke neno la laana juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ili neno la laana alilokuwa anatafuta ni nguvu za ziada za kiroho, yaani alikuwa anatafuta uchawi. Ndio maana mtu akitaka pengine akuangamize kiroho, anaweza asikupige kwa mapanga au asikupige risasi, lakini akaenda kwa mganga wa kienyeji akatamka maneno ambayo hayo maneno yatakuua kiroho au kikazi au kiafya au kibiashara. Ndicho ambacho alikifanya huyu Balak. Anaenda kumwomba huyu Balaam maneno, yani alikuwa anaenda kukopa nguvu za ziada kutoka kwa Balaam. Ngoja tusome usikie kitabu cha Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Pengine ukipata nafasi unaweza ukasoma sura yote utaona kilichotokea, lakini kwa sababu ya muda ninaomba nisome pafupi sana. Mimi nisome kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi Unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Balak anamtafuta Balaam ili Balaam atafute neno, atamke neno la laana juu ya wana wa Israeli. Hii ni vita ya kiroho. Ndio maana sasa unaweza ukawa uko kwenye nafasi na kuna watu wanataka ile nafasi uliopo, labda ni ofisini, kuna mfanyakazi mwenzako pengine anataka hiyo nafasi au haitaki, ila hataki wewe ulioko kwenye ile nafasi. Furaha yake tu utoke wewe, akiwepo mtu mwingine hana shida, lakini hataki kukuona wewe, anataka utokeje, na anaona kabisa hana mamlaka au hana access ya kumtafuta bosi aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Anaweza akamtafuta Balak, anaweza akamtafuta Balaam. Balaam anaweza akawa ni mganga wa kienyeji, akaenda akasema, ninataka kwamba huyu mtu hiki kiti alichokikalia ninataka atoke kwenye hii nafasi. Kwa hiyo anaenda kutamka maneno ambayo ni kinyume na ile nafasi uliyokalia. Ndicho alichokuwa anakifanya Balak. Anaenda kutafuta maneno ya laana juu ya wana wa Israeli. Ndicho ambacho mtu anaweza akakifanya, kwamba huyu biashara yake imenawiri sana, amefungua duka la kwanza, duka la pili, duka la tatu, duka la nne. Sasa ninaona itakuwa kero. Anatafuta mtu, anatoa sadaka, anatamka maneno ya laana kwamba huyu mtu aliyefungua hii biashara ninaomba asiendelee kufungua biashara nyingine tena, na ikiwezekana hizi biashara ambazo amezifungua zife zote. Anatoa sadaka, ananuia maneno yake, anaondoka. Huyu ametafuta anguko lako kiuchumi kwenye sura ya kiroho, kwenye sura ya kiroho. Lakini sasa matokeo utakayokutana nayo yatakuwa ni matokeo ya kimwili kama hasara, kudhulumiwa, duka lako kuungua moto, pata hitilafu ya moto, unashangaa duka limeungua, kuibiwa, kubomolewa na majambazi. Yaani inaonekana sasa katika sura ya kimwili, lakini nyuma ya hayo matukio kuna mtu alienda mahali akatamka laana juu ya hilo duka. Na hiyo laana aliitamka vipi? Aliitamka kwenye ulimwengu wa giza, na huo ulimwengu wa giza ambao una nguvu dhidi ya ulimwengu wa kimwili unaamuru sasa, ili ulimwengu wa kimwili upokee, ulimwengu wa kiroho ama wa giza unatoa maagizo kwamba hivi vitu, unatoa maagizo sasa kwenye ulimwengu wa kimwili kwamba hivi vitu kuanzia hiki na hiki na hiki kiteketee. Sasa ulimwengu wa kimwili huwa unapokea maelekezo kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana baraka inapotamkwa inatamkwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa hii baraka iliyotamkwa kwenye ulimwengu wa kiroho inaamuru sasa ulimwengu wa kimwili uachilie uhalisia ili uonekane. Padre anapotamka baraka hapa anatamka kiroho, kwa maana ya kwamba hii baraka sasa iliyotamkwa kiroho uhalisia wake uonekane kimwili. Ndio maana mtu akiwa hana mtoto anakuja kuomba hapa altareni, ile baraka inatamkwa kiroho. Kwa hiyo inaumba kiroho na inatengeneza uhalisia sasa, ili huo uhalisia utokee kwenye ulimwengu wa kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ulimwengu wa kimwili wenyewe huwa unapokea maelekezo kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mtu kama huyu Balak alichokuwa anakifanya, alikuwa anaenda kutoa maelekezo kwenye ulimwengu wa kiroho ili ulimwengu wa kimwili upokee yale maelekezo yatakayotolewa na ulimwengu wa kiroho. Sasa ndio maana huyu Balak ukiendelea kusoma utaona anajenga madhabahu, wanatoa na sadaka. Nini alichokuwa anataka kukitamka juu ya wana wa Israeli? Na Mungu hakuweza kuruhusu Balaam atamke neno lolote la laana juu ya wana wa Israeli, alizuia kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuua uchumi wako, au kukutoa kwenye nafasi uliyopo. Anaweza asikufate hadharani na akakwambia chuki aliyonayo dhidi ya mafanikio yako, akakutafuta kwa namna nyingine, na hiyo namna nyingine ni sura ya kiuchumi ya nguvu za giza, Akakutafuta ili utoke kwenye hiyo position, akatengeneza mazingira kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sasa wamejikuta wanafanya biashara pasipo kujua kwamba biashara zao ili zisimame au vyeo vyao, kazi zao, nafasi zao ili zisimame, wanahitaji kuwa imara kiroho. Wakikuwa imara kiroho, maana yake ni kwamba matokeo yataonekana kimwili. Kumbuka, ukiwa hauko imara kiroho, hakuna matokeo ya aina yoyote utakayoyapata kimwili. Unapoona unafanya biashara ambayo ina zaidi ya miaka 10 haiongezeki, usimlaumu Mungu, ujilaumu mwenyewe. Kwa nini unatakiwa kujilaumu? Ni kwa sababu haujajua sura ya kiroho ya kiuchumi inavyofanya kazi na mifumo yake. Kwa hiyo, na kwa nini shetani hataki watu waongezeke kwenye eneo la kiuchumi? Kwa nini hataki watu waongezeke kwenye eneo la kikazi? Anajua kabisa wakiongezeka kwenye hilo eneo, kwanza kabisa wataneemeka, watamtukuza Mungu, watamrudishia Mungu sifa na shukrani. Na kitu ambacho shetani hataki ni kwamba hataki watu wamtukuze Mungu, hataki watu wamrudishie Mungu sifa, hataki watu wamrudishie Mungu heshima. Ndio maana anahakikisha kwamba anawabana hawa watu kwenye eneo la kiuchumi ili hawa watu waendelee na lawama dhidi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana sasa utakuta watu wengi sala zao ni za lawama, kwamba Mungu, kwa nini sijafanikiwa katika hili? Mungu, kwa nini sijafanikiwa kwenye kazi? Sijafanikiwa kwenye biashara? Anasahau kutoa shukrani. Kwa hiyo ukijikuta wewe unakuwa mtu wa lawama kuanzia Januari mpaka Disemba, manake hautapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba asante kwa hili. Kwa nini hautapata nafasi ya kushukuru? Kwa sababu kwenye maisha yako unaona kabisa hakuna kinachoweza kukufanya ukashukuru. Hakuna chochote ulichokipata ambacho kimekushawishi kwenda kutoa shukrani kwa Mungu kwamba Mungu, asante kwa hili ambalo limetokea mwaka huu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una mwaka mzima haujanyanyua kinywa chako cha kumtolea Mungu shukrani, wala haujatoa sadaka ya shukrani. Chunguza, kati ya sadaka ambazo watu wengi huwa hawatoi kwenye maisha yao ni sadaka za shukrani. Kwa nini hawaoni ambacho wanaenda kukishukuru kwa Mungu? Na kwa nini hawaoni? Ni kwa sababu hawana. Na kwa nini hawana? Ni kwa sababu shetani amezuia wasiwe nacho. Unatakiwa kuelewa kwamba eneo la kiuchumi ndilo eneo ambalo shetani amehakikisha kwamba anawabana Wakristo ili wasiwe na nguvu za aina yoyote za kiroho, za kimwili na za kimaamuzi. Ndio maana mwanaume yeyote ambaye hajasimama vizuri kiuchumi na wala uchumi wake hauko imara, huyo mwanaume maisha yake yote unakuta amenyong'onyea tu. Kwa nini amenyong'onyea? Kwa mwanaume uchumi una uhusiano wa moja kwa moja au una uhusiano wa karibu sana na mamlaka yake. Ndio maana mwanaume anapokuwa hana hela anaona amekosa mamlaka fulani, na akishakosa hayo mamlaka fulani atajikuta anakuwa mnyonge sana wa kufanya hata maamuzi. Kwa nini? Yeyote ambaye hana mamlaka yoyote ya kipesa, kama ni kichwa cha familia, hatakuwa na sauti kwa mke wake, hatakuwa na sauti kwa watu wanaomzunguka. Na ndicho ambacho shetani anataka, kwamba hawa ambao ni vichwa wasiwe na mamlaka ya aina yoyote ya kimaamuzi kwenye maisha ya kwao. Sasa angalia picha inavyokuja. Mwanaume yeyote ambaye hayuko sana kiuchumi, Yaani sio ambaye analisha familia yake wala anategemewa na familia yake. Huyu dharau huwa zinaingia mpaka kwenye ndoa yake, mpaka kwa mke wake. Nilikutana na baba mmoja akaniambia, nilikuwa na biashara nyingi sana, nilikuwa na baa, nilikuwa na pharmacy kama tatu, lakini sijui kilitokea nini, nikajikuta zile biashara nilizokuwa nazo zote zinakufa. Nikapita kwenye wakati mgumu sana, na mpaka tunavyozungumza hivi napitia wakati mgumu sana wa kiuchumi. Nachomshukuru Mungu ni kwamba wakati huo nilikuwa nimejenga tayari nyumba ya kujistiri mimi na familia yangu na mke wangu. Biashara zangu zilipoporomoka zote, mke wangu yeye alipata ajira. Lakini alipopata ajira, nilianza kuona kila sura ya mke wangu. Kwa hiyo leo ataamka, atakulinganisha na wanaume wengine kwamba angalia fulani, angalia wanaume wenzako wanavyofanya maendeleo, wewe umekaa tu hapa nyumbani. Haujiulizi tu. Sasa wewe unataka nikupe heshima kama mwanaume, hiyo heshima inatoka wapi? Haulishi familia, mimi ndo nasomesha watoto. Na kweli mke wake ndo analipa ada za watoto, kwa sababu huyu jamaa mambo yamegoma. Akaniambia ilifika mahala mke wake huyo akapata ujauzito, na wako kwenye ndoa, wana watoto watatu, mke wake akapata ujauzito ambao sio huyo mwanaume, kwa sababu ananiambia ilifika mahala hata hisia na mke wangu zikakosa. Kwa sababu kumbuka, ukishamwambia mwanaume wewe ni mwanaume gani na ni mume wako, sisi wanaume tunatumia sana akili. Kwa hiyo ile akili na kiliki kabisa kwamba aha, hapa sina lolote. Kwa hiyo huyu mwanaume ikafika mahala akawa hana hata hisia na mume wake na mke wake. Anajiuliza, nitoke niende wapi? Sijapata mahala pa kushika. Mke wake akapata ujauzito. Akaona kabisa amepata ujauzito, lakini anaogopa kumuuliza kwamba umeipata aje hii mimba. Lakini haya yote ni nini? Huyu mwanaume amepata shambulizi la kiuchumi, na baada ya kupata shambulizi la kiuchumi, mamlaka yake yamepungua, na yamempelekea, hili shambulizi la kiuchumi limempelekea yeye mwenyewe hata kujikataa, kuona pengine hafiti kwenye ile nafasi kama baba. Kina mama walivyo wazuri wao, unaweza ukamhudumia miaka 20, lakini yeye akikuhudumia wiki 3, lawama zinatoka nje. Akina mama oe! Na sio kosa lao, kwa sababu moja, hawajaumba kuwa provider kwenye familia. Mwanaume ndo amewekwa hiyo nafasi ya kuwa mtunzaji, mwendelezaji, mlinzi wa familia. Kwa hiyo asili inagoma kabisa. Kwa hiyo akifanya kidogo tu lazima alalamike, kwa sababu sio kazi yake kufanya hicho anachokifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni nature au ni asili yao. Tuko sawa sawa? Ni asili yao. Kwa hiyo unaweza ukakumbuka namna ambavyo umemsaidia, namna ambavyo umemvusha. Pengine ukasema yeye hakumbuki nilivyofanya, nilivyosimama kwa niaba yake. Sio hakumbuki. Ulikuwa wajibu wako. Ulikuwa wajibu wako. Ndio maana mwanaume anaweza akaishi na mwanamke ambaye hana hela na wasipate ugomvi, lakini mwanamke ambaye ana pesa ni vigumu sana kuishi na mwanamume ambaye hana pesa. Kwa nini? Huyu pesa inaweza ikamsukuma kutaka utawala kwenye familia yake. Sio asili, pesa. Sasa ni tofauti na asili na pesa. Mwanaume kinachomfanya kuwa mkuu ni asili yake, sio pesa. Ndio maana hata kama hafanyi chochote bado anatamani kuwa mkuu kwenye ile nafasi, kwa sababu asili inamtaka awe hivi. Sasa na shetani amejua eneo moja la kumnyong'onyesha mwanaume ni eneo la kiuchumi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo uchumi wako ili uwe imara, uchumi wa kimwili ili uwe imara, lazima usimame vizuri kiroho. Usiposimama vizuri kiroho, uchumi wako hautakuwa imara. Na chochote unachoona unaanzisha kinagoma, usije ukafikiri kwamba wewe ndio unakosea mahali fulani. Unaweza ukawa unakosea pengine kidogo sana, lakini kwa asilimia kubwa nafasi ya kiuchumi upande wa rohoni inachangia. Ili uwe imara sasa kimwili, ni lazima uwe imara kiroho. Kwa nini watu wanazindika ofisi zao, maduka yao, biashara zao? Wanatafuta uimara wa kiuchumi kwenye sura ya kiroho. Na ndiyo maana asikudanganye mtu akakwambia kwamba hakuna anachoamini kwenye maisha yake. Ukikuta mtu ambaye amesimama imara vizuri, kuna mawili: amesimama vizuri kwa Mungu au amesimama vizuri kwa miungu mingine. Hakuna mtu ambaye yuko katikati kwamba mimi huku na huku. Kuna mahali amesimama, kuna mahali anatoa sadaka, kuna mahali anategemea nguvu, kuna mahali anategemea maelekezo, nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi. Kuna mahali anategemea hayo maelezo. Tumsifu Yesu Kristo.